Nauliza wewe Baba Levo unatoa shilingi ngapi?
Mimi sina kitu. Kwa hiyo sasa unaweza kunipelekea hela zote nilizokuwa nazo, nilimpa Diamond aunganishe kwenye 78. Sina kitu. No, haki ya Mungu. Nimebakia na hizi sijui ni 80,000. Inatosha kununua nepi nawe. Mnanimaliza jamani, mnajua kabisa nitazizungukia, haina shida.
Kwa wewe na Gen Z hamna tofauti.
Mimi na Gen Z sasa mimi si mbunge, utofauti tunakuwa wenyewe wanasoma. Naweza nikaamua kwamba sherehe mwisho hapa, mwisho kama kiongozi wa umma. Fungeni maturubai yenu, haya sambaratika. Tuna furaha sana kwa kweli kwa hichi ambacho kinaendelea hapa. Naomba mama, naomba ukae ndugu yangu. Pumzika. Watu wanataka kibao kata. Sasa wale makameramani na wale watu wa media, huu ni Seafood njoo bwana. Ametumia, amejivuta.
Anaitwa Seafood Lover.
Usiwe na wasiwasi kama huna keshi, tunapokea miamala. Yes, no.
Huyo ni tajiri Baba Levo.
Sasa tajiri atembeagi na keshi.
Sogea pembeni.
Mimi nimekutana sana na GSM, anakuwa hana mia mfukoni lakini mchokonoe kwenye miamala.
Huyo Baba Levo anauza chakula Magomeni, sasa hivi kahamia sehemu nyingine, Kinondoni, wapi wapi. Huyo anamjua Zuchu kabla hajawa star.
Yes.
Alikuwa anamuuzia wali maharage. Na ana chakula kitamu balaa.
Kwa namna chakula kilivyo kitamu tunaamini hata muamala utakuwa ni vile vile sweet sweet. Shamira, sipo ni nongoleze mimi ni. Tumejipatia milioni kutoka kwa Seafood Lovers. Milioni ni hela nyingi sana. Ukitaka kujua milioni ni hela nyingi, wewe unalipa kodi 150,000. Ni miezi 6 unabakia na 50 ya kubebea vyombo kupeleka. Miezi 6 900,000 na unapata hela ya kugawa lori kupelekea vyombo kwenye hicho chumba na sebule ukapambane na mijusi. Chumba cha 150,000 utaki mijusi. Tuna furaha sana na sasa tunaelekea kumalizana na session hii ya kwanza ili twende kwenye session ya pili. Bizula, twende kwenye session ya pili mimi nadhani. We good. Haya, kameramani, watu wa online TV na kila kitu, huu ndio muda wenu wa kumalizana hivyo vitu, muende sasa mkaposti ili muache vitu vingine viweze kuendelea hapa. Mama yangu Mina, kama nimekuvuruga
Na kutuombea. Kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna mitihani mingi, na especially macho yetu sisi alipo au tulipo, kuna macho ya watu wengi. Kwa msikose kutuweka katika dua zenu. Mwenyezi Mungu baada ya shughuli hii awafikishe majumbani salama, lakini pia msiache kumwombea mtoto wetu akawe mtoto mwema, akabarikiwe, awe na umri mrefu wenye afya, lakini akafanikiwe, akaijue dini, akamjue Mwenyezi Mungu. Lakini kesho na kesho kutwa pia Mwenyezi Mungu amjalie pepo naye, lakini atupende wazazi wake, baadaye yeye ndo atulee, na especially mama yake. Najua wakina mama bana, yani kwa akitakiwa akija ni mama yake hakikisha anamshika kweli kweli. Kwa asanteni sana, nashukuru sana, maneno yangu ilikuwa nayo. Kamati niwapongeze sana, mmefanya kitu kikubwa kwa kweli, we are so proud as a family, na muendelee na moyo wa kumpenda mama mtu. Asanteni. Lakini nimshukuru pia mama, nimshukuru mama Hadija. Aha, kabisa najua mama kwa Zura hapa ndo mjukuu wako wa kwanza. Ehe, na Mwenyezi Mungu akujalie sana, wewe mama mwenye upendo sana, na siku zote nakwambiaga, namwambiaga mama Hadija nikizungumza naye, mtu akiuliza definition ya mama bora au mkwe bora ni upi, basi utamtajia mama Hadija sana. Very understanding, na nafikiri namwambiaga pia na Zura, katika maisha yetu sisi tunakutana na familia tofauti tofauti tulipotoka, tushakutana na mama mbalimbali, lakini mama Hadija ni top mama mkwe wangu mimi toka nishawahi kuwa nao sana.
Zizi.
Kuna wakati mwingine zinatokeaga changamoto kwenye maisha, kuna mambo mengi, lakini yani mama yani anajua namna ya kuhakikisha kwamba watoto wake tunapaswa kufanya nini, tunapaswa kuwaje. Na namshukuru sana, na yeye anajua nampenda sana.
Asante sana, maneno ni mazuri sana. Na huo ni kweli kabisa. Basi mnaweza mkakaa, kuna mtu tumemsahau hapa.
Watu kama watatu
Lakini mimi nimefurahi sana maneno ya Zuhura na maneno ya Diamond Platinumz yanaonyesha namna ambavyo wanapambana na mikikiri. Yaani na mimi siku zote nimekuwa nikiongea na Zuchu namwambia ndugu yangu, ukiwa na mahusiano na mtu ambaye unamjua mikikiri yake, unapaswa kujua namna ya kulinda watu wasitumie hiyo mikikiri kwa ajili ya kusambaratisha familia. Na ndio maana Bi Hadija mara nyingi amekuwa akiwapoza watoto wake kwamba tulieni ili muweze kujenga familia, muweze kujenga nyumba zenu. Au watu wengine watakuja, wataondoka, nyie ndo mnajenga familia. Familia bora inajengwa na nyie wawili. Sisi wengine ni unaweza kukuta wengine ni bendera mfuata upepo. Kama mimi jamani, Diamond alipo ndo uelekeo huko huko. Sasa sina lawama yoyote. Ni mzee wangu, namwacha wapi? Umeelewa vizuri? Lakini Zuhura ni shahidi, nimejitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha maisha yanazidi kuendelea wakiwa wako pamoja. Sasa kuna mama yangu Bi Sabah Aunt Sabah, Bi Sabah, Aunt Sabah.
Auntie, mama,
Kwa umri wangu sisi kama wazee viongozi wa umma.
wewe ni auntie. Kwa kijasho ni bibi.
Okay. Yeah. Kwa mimi ni auntie au dada. Maana umri ushaenda Zuchu, ni basi tu mambo tumekataa kuachia vijana waondoke na upepo. Auntie Sabah, karibu, umri wangu kabisa mama. Karibu, una zawadi yako, unaweza kuongea chochote mama.
Nimeshaongea mwanzo, msisitizo tu, upendo utadumu inshallah. Msimwache Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio nguzo yenu, na inshallah mtafuzu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Asante.
Haya, ni nini hicho umeleta mama? Sasa huwezi kuleta bomu? Inakaa kama TV fulani hivi au pazia ya kumkinga mtoto asikutwe na mambo ya mbu na vitu vingine. Asante sana mama yangu, Mungu akujalie. Haya, kuna mwingine tulimsahau anaitwa David. Tajiri.
David. Yes, David.
David tajiri sana, mmoja kati ya watu ambao alisema siwezi kuondoka bila kuwapa zawadi. Ni tajiri au ni mchoraji? Watu tupunguze vyeo kidogo.
Oh.
David. Wow. Yeye ameleta picha ambayo inamuonesha Zuhura. Waoneshe kwa makameramani na watu wengine. Asiaione. Safi kabisa. Yeah, that is very nice. Hii itaenda kukaa pale sebuleni, mtoto ataiona mama yake alipiga picha. Wakati picha hizi watu wengi wanaona mbona hawa hizi picha tulizipiga miezi mitatu au miwili iliyopita. Kabla mama hajawa bonge kupitiliza. Haya, unajua mambo ni mazuri, na mimi niseme ukweli. Nimetamani sana mke wangu Mama Ruby na yeye tumbo linaelekea huku huku. Sasa yeye hawezi kuja huku kwa sababu yeye ni mapacha. Kwa hiyo sasa mapacha kutembea nao wagongeshe vichwa watoto wangu kwa sababu ya kumwahi Zuchu, hiyo ndo nimeikataa hiyo. Nimeikataa kwa sababu mke wangu Mama Ruby bana atulie, nimemwakilisha wala haina shida yoyote, mambo ni mazuri sana. Okay.
Kuna na Jens.
Gen Z, kuna wa Gen Z nao.
Jens.
Ni Gen Z au ni Gen Z?
Kwa
Ni Gen Z.
Jens naambiwa.
Waishatoa.
Nimeambiwa nimekumbushwa tena kwamba wanataka kuja, msiwaache.
Gen Z hela, wana hela zingine.
Ulivyonipiga juju, ulidhani nitamwaya, hukujua nina Mungu.
Thank you. Hawa mwanzoni walikuwa ishatoa lakini wameongeza. Huyu si ni babu kabisa. We. Nakubali. Asanteni sana. Tunashukuru sana kwa hii laki yenu na 40. Ina ubaya gani? Walitoa milioni kabla. Lakini si ndio hiyo. Kiongozi, naomba uondoe hii hapa kwa sababu ya feni. Tunashukuru sana Gen Z, mmejitahidi. Nauli za shule mmeunga. Mambo ni mazuri. Bwana seafood. Seafood please.
Food please come. Tunakuomba hapa ili tuweze kumaliza.
Wanaitwa Seafood Lovers.
Seafood lovers. Seafood lovers popote mlipo. Kwa hiyo all in all tunafurahi sana kuona watu wanawaunga mkono, wanamuunga mkono Zuhura, wanamuunga mkono Diamond Platinumz na mtoto wao.
Watu
Kwa nasema okay, because that time ameshafanya mara lakini nataka kusema kwamba I'm very proud of you.
Yeah.
Congratulations. You look so beautiful.
Yeah.
May God lead you. God got you. Continue to be the amazing star that you are and we love. Asante.
Hela hakuna.
Ah, hela, ah, nitakutumia basi shilingi.
Unashika okay.
Ah, kama tushatoa.
Huyu ni mwanakamati.
Eh.
Sasa wewe unatuitia wanakamati nao wamejificha kwenye hiyo dola 10,000. Wameichukua kwa Zuchu wakuja kuirudishia. Mzee Lukuga. Moja kati ya vitu ambavyo nina furaha ni kwamba wakati Diamond Platinumz anaanza mahusiano na Zuchu alikuwa kimodo, sasa hivi umejipatia bonge. Mambo ni mazito. Nasema baada ya kujifungua ukonde, hayo haiwezekani, hiyo bishanasia.
Naomba kutoa tangazo, kuna huyu amepaki kwenye geti la watu, gari namba T964 EKQ.
Yeah.
T964 EKQ wamepaki kwenye geti la watu, tafadhali sogea mbele.
So Alfa ndio.
Mbona kama renji?
Hamna. Mwenyewe Alfa ni nyeupe, please. Kimbizana na muda. So tuna furaha sana.